Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema. Leo nimekuja kukutana na mtoto Namite Silvaji, mtoto mwenye kipaji. Anaweza kuzungumza vizuri, anaweza kuimba japokuwa hajawahi kuishi Tanzania kwa muda mrefu. Kazi anakuja na kuondoka, lakini ukisikiliza Kiswahili chake utakipenda, ukisikiliza anavyoongea utafurahi. Basi leo nimekuja kuzungumza naye mawili matatu kwa sababu pia yeye ni mwanamuziki na atatuelezea anawezaje kufanya muziki wake pamoja na shule.
Naitwa Dinamite.
Dinamite lina maana gani? Ni jina la kiwapi?
Lina sehemu lakini Dinamite ni jina langu ni Namite na nimeongezea D. Kama vile kwa sababu Dinamite ni tuseme bomu.
Bomu. Kwa nini jina lako likawa bomu sasa?
Kwa sababu napenda yani kwa nyimbo zangu ziwe nzuri tuseme bomu.
Ilipuke. Yaani ili kila mtu akisikia nyimbo yako apate kushtuka, si ndio?
Ndio.
Nani alikupa hili jina sasa?
Nimelitunga mimi na mama yangu.
Wewe na mama yako. Maana jina lako toka ukiwa mdogo. Maana ukiwa mdogo basi mama ndo alilitunga, sio wewe.
Kweli ndio.
Namite, nimeanza kuona kwenye nyimbo mbalimbali ukiimba. Nafikiri nimeanza kuona kutoka ukianza kuimba ukiwa mdogo. Labda sasa sijajua hichi kipaji cha kuimba ni toka zamani au wakati ulivyokuwa ndo umeanza kujifunza kuimba.
Hiki kipaji ni toka zamani, toka na miaka 3 nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa napenda kucheza, nasikiliza miziki na nilikuwa sijui vizuri kama na kipaji. Miaka inazidi kuendelea nikakuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo baadaye miaka za hizi mama yangu akakuja kugundua kwamba mimi na kipaji kuimba na akanipeleka studio nikarekodi.
Mara ya kwanza kuingia studio uliingia, maanake pia watu wanapenda kwanza kujua kabla ya kwanza kuingia studio, wewe hasa Namite ni umezaliwa hapa, umezaliwa wapi hasa?
Nimezaliwa hapa Tanzania. Na mama yangu Mtanzania na baba yangu Mtaliano.
Na ulienda Italy lini sasa? Manake mara nyingi nikiona nikikuangalia kwenye mitandao ya kijamii hauishi hapa, na maana unaishi Italy. Sasa Italy ulienda lini?
Italy naenda kusoma na nakuja hapa Tanzania miezi za likizo. Tunafanya shule likizo miezi 3. Kwa muda huu tunakuja hapa Tanzania.
Na hizo studio ambazo umerekodi nyimbo zako zote, hiyo nyimbo yako ya kwanza kabisa kurekodi, ulirekodi hapa Tanzania au ulirekodi Italy?
Nilirekodi hapa Tanzania.
Umewezaje kujua sasa Kiswahili fasaha? Kwa sababu naona tunaweza tukaongea na tukasikilizana. Ingawaje nahisi umesoma Italy, makuzi, marafiki, watu wengi wanaokuzunguka wanaishi Italy. Wewe umewezaje kujua Kiswahili vizuri?
Kwa sababu tangia mdogo mama yangu ananifunza vizuri Kiswahili, kwa hiyo muda zaidi nakuwa Kiswahili imekuwa kabisa lugha yangu. Na nikiwa Italy mama yangu ananiongelesha Kiswahili, kwa hiyo siwezi kusahau. Na Kiswahili ni lugha nzuri sana kwa sababu ni lugha ya mama yangu.
Kwa hiyo wewe lugha ya mama yako ndo unaifagilia,
Nafagilia.
sio lugha ya baba ambayo Kitaliano.
Nafagilia zote mbili. Lakini mimi napenda sana Kiswahili.
Napenda Kiswahili. Labda ni kitu gani ambacho sana kimekufanya ukapenda hii lugha ya Kiswahili? Nini zaidi kilichokufanya?
Kwa sababu linaongelewa hapa Tanzania na mimi naipenda sana Tanzania.
Na kutokana na kuongea Kiswahili, maanake naona muda mwingi unaongea na mama Kiswahili na sio Kiingereza. Na sasa nataka nijue kwa sababu mara shule najua kule hakuna Mswahili. Mswahili labda atakuwa ni wewe unaongea Kiswahili. Inakuwaje sasa kwa wanafunzi wenzako?
Naweza kuwafundisha kidogo Kiswahili, wanajua jua, na naongea Kitaliano lakini nikirudi tu nyumbani naongea Kiswahili na mama yangu.
Hiyo ni kitu umejiwekea au mama mwenyewe kakwambia kuongea Kitaliano hamna, ni Kiswahili mwanzo mwisho?
Nimejiwekea mimi.
Na baba sasa hasikii vibaya, maana kama na mama mnaongea Kiswahili, baba?
Baba anajua vizuri sana Kiswahili. Yaani tuseme mimi, baba, mama, kakaangu tunaongea Kiswahili. Tupo na Kiswahili.
Kwa sasa hivi Namite wewe ni mwanamuziki, lakini je, umesema umeanza ukiwa na miaka 3, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Na nataka kujua nini hasa kimekui. Unajua kuna kila mtu anaimba lakini ana mtu wake ambaye amemwangalia au amemuhimiza kufanya vile. Maana kuna kipaji sawa, lakini pia kuna mtu unaweza ukamuona ukasa ndo anakuhimiza au anakusukuma kuendelea na kipaji chako.
Mtu ambaye ananisukuma kuendeleza na kipaji changu, tuseme mimi mwenyewe napenda sana kipaji, yani napenda hiki kipaji kiendelee kwa sababu kuimba mimi napenda sana. Na mwimbaji ambaye napenda ni Diamond. Kwa hiyo natamani na mimi niwe kama yeye.
Ulishawahi kufanya naye mawasiliano yoyote? Maana siku hizi kuna mitandao ya kijamii, kuna njia rahisi, kuna wengine wanafuata kwenye Messenger, kuna wengine wanafuata DM. Ulishawahi kumfuata na kumwambia kwamba una kipaji chako na unatamani kuwa kama yeye?
Hapana, lakini natamani sana, natamani nifanye naye kolabo.
Sasa unatamani kufanya collab, umetamani tu ikaishia hapo au kuna jitihada zote umefanya, labda mama amefanya ili uweze kutimiza ndoto zako?
Mi nataka kwa nyimbo zangu ile labda naweza kuziona na lazima itafanyika hii kolabo. Maana ni ndoto yangu kubwa na nataka hata kolabo moja tu kwangu ni poa. Mi lazima lakini nifanye naye.
Na mimi itakuwa haijalishi lini, lakini lazima ufanye naye.
Ndio.
Sasa najua atapata nafasi ya kuiona interview, nataka umwambie kabisa, yani umhakikishie na umuelezee dhumuni hasa la wewe kutaka kufanya naye collab.
Mi natamani sana kufanya kolabo na Diamond na natamani kama unaiona hii interview siku itatokea tutafanya kolabo.
Na Namite unasoma, maana hapa sijui kwa hapa unaweza kusema unasoma darasa la ngapi, unasoma grade gani huko ulipo?
Nimemaliza la 4, nikienda tena Italy naingia la 5.
Sasa wewe ni mwanamuziki, unawezaje kugawa muda wako wa shule na kuimba na hivyo vitu, kwa sababu tayari naona una nyimbo 4, sio? Unawezaje kugawa muda wako kuimba, kurekodi na vitu vingi ambavyo vinavyoendelea kati yako?
Mi kwa sababu shule ni kila siku, na kwa hiyo kama napata nikisha rudi nyumbani nikifanya homework zote, muda ambao unabaki nafuatilia mziki, drums, basket.
Unakuwa na darasa pekee, darasa tofauti na namaanisha kwamba darasa la kujifunza nyimbo, kujifunza hiyo ngoma, kujifunza, yaani una darasa la muziki.
Ndio, na darasa la kuimba, darasa la set ya drums, na darasa la kinanda, na darasa la basket.
Watu wengi huwa wanaamini nje ya nchi kama huko mfano ulipo ndio kuna studio nzuri, unaweza ukarekodi, unaweza ukafanya vitu vingi. Lakini kwa nini kila nyimbo yako lazima uje kurekodi hapa nyumbani?
Kwa sababu napenda.
Unapenda nini sasa?
Napenda kukaa hapa kurekodi.
Na sio kule, maana kule naamini watu wanajua kutakuwa kuna studio nzuri za kisasa, unarekodi nyimbo yako inatoka vizuri. Ndio maana nashangaa ni kwa nini nikiangalia nyimbo zako zote zote zimerekodiwa hapa nyumbani.
Kwa sababu napenda kurekodi hapa Tanzania. Yaani sababu vizuri sana hamna, lakini tu napenda tu kurekodi hapa Tanzania.
Kiufupi labda unapenda nyumbani kwa mama.
Ndio. Ndio.
Na nyimbo zako, kuna nyimbo yako nimeona ya mazingira, nimeona nyimbo ya utamaduni, nimeona nyimbo ya utalii. Zote zinazungumzia sana mandhari za nchi yetu na si nchi nyingine. Yaani hujaimba nyimbo tofauti na vitu ambavyo viko kama utalii, yani vitu vingi ambavyo vinahusiana na Tanzania. Ni kwa nini? Kwa sababu naamini kuna nyimbo nyingi, wengine wanaimba nyimbo tofauti tofauti, yani haziendani sana na hivyo kama wanavyoimba. Ni kwa nini wewe umeamua kuchagua nyimbo za namna hiyo?
Kwa sababu napenda na watu wengine wajue kwamba Tanzania ni sehemu nzuri sana, na kwa sababu Tanzania ina vitu vingi vya kuona, mbuga za wanyama, milima, vitu vizuri sana vya kuona, na nataka hata watu wengine wajue.
Ukiwa kule hujawahi kuwashawishi watu kuja Tanzania sasa, kwa sababu wewe unasema unakuja mara kwa mara, yaani nakuta kila mwaka labda unakuja mara moja, sio? Au mara mbili. Labda hujafikiria kuwashawishi marafiki zako na nini wote waweze nao kuja.
Nimefikiria na nawasisitiza. Na lakini mambo ya corona kidogo imestopisha iko kitu, lakini mi nataka kabisa marafiki zangu waje kuona Tanzania ilivyo nzuri, na kwa sababu nawasimulia sana historia nyingi ya Tanzania na nadhani mpaka hata wao wanataka waje.
Nyimbo yako, kuna nyimbo nimeona ya utamaduni, sio? Utamaduni ni nyimbo, kwanza nataka kujua hizi nyimbo nani anakutungia, unatunga wewe mwenyewe au kuna mtu pembeni anakutungia nyimbo? Maana ni nyimbo ambazo ukiziangalia hata kweli mtu akiwa nje ya nchi atatamani kufika.
Tunashirikiana wote kutunga, idea nazitoa mimi, alafu wote pamoja tunashirikiana kuzitunga.
Kwa hiyo nyimbo yako ya utamaduni tayari iko YouTube.
Ndiyo, iko YouTube.
Na kwa nini ulifikiria kuimba utamaduni?
Kwa sababu natamani wazazi waanze kuambia watoto kuhusu tamaduni kabla michezo ya mwanzo zilikuwaje kuwaje, kwa sababu siku hizi watoto wengi hawafuatilii tena utamaduni. Siku hizi ni kuna video game, kuna TV.
Kwa unataka kuambia labda kama ile michezo ya udaku, sijui kombolela, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Ulishawahi kuicheza?
Ndiyo.
Nani alikufundisha?
Alinifundishaga mama na pia watoto wenzangu.
Ukija Tanzania lakini. Unasema kwamba unampenda mwanamuziki Diamond. Kuna nyimbo yake yote ambayo uliwahi kuisikia na ukaipenda na pia unaweza kuimba angalau kwa kidogo?
Moyo wangu.
Unaweza kuniimbia kidogo?
Moyo wangu mama, moyo wangu mama, moyo wangu mama, unanitesa mie.
Natumaini bwana, mimi naamini kabisa Diamond atakuita tayari, akwambia bwana njoo Wasafi mrekodi nyimbo mbili tatu au utimize sasa ndoto yako hata nyimbo moja, si ndio?
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Haya sasa
Kwa mtandao wa jamii, Instagram, Dinamite Official, naombeni mfollow, na kwa YouTube naomba mnifollow kwenye chaneli yangu ya Dinamite Giuseppe, na kwenye nyimbo yangu ya mazingira, Tanzania, utalii, One Love na hii mpya utamaduni, andikeni tu Dinamite alafu inafuatia mazingira, One Love, utalii, tamaduni, mtaipata. Enyi wazazi kumbukeni kutukumbusha mila zetu, kwani ndo asili yetu, kujua tamaduni zetu. Alafu baada hapo nendeni YouTube, andikeni Dinamite Tamaduni, mtaisikiliza yote.
mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikiliza mtoto Dinamite, ameweza kujielezea vizuri na ameweza kuielezea kwa nini anapenda Kiswahili, kwa nini anakitumia, kwa sababu na yeye amekuwa ni balozi mzuri kwa kweli wa kuitangaza nchi yetu kwenye Kiswahili. Sasa naomba tutaenda kuzungumza na mama yake mzazi kidogo, ataweza kutuelezea kuhusu Namite, lakini kwa nini pia ameamua, kwa sababu wazazi wengi wangeweza kumwambia imba hivi imba hivi, lakini kwa nini nyimbo zake zote mama yake ameweza kumsimamia kuimba sana zaidi kuhusiana na mila na desturi zetu za hapa Tanzania. Poa, hongera kwanza kwa mtoto mwenye kipaji.
Asante.
Ilikuwaje basi mtoto akaingia sasa kwenye kipaji? Ulikionaje kipaji chake toka mwanzo?
Nilimuona Namite kuwa na kipaji toka akiwa na miaka 3. Siku tulialikwa shuleni kwao nasari, walikuwa wanaaga wenzao. Kwa hiyo niliona mwalimu alimkabidhi Namite kipaza sauti ili aimbe. Sasa toka siku ile nikajua, hey, kumbe mwanangu ana kipaji sana. Yani ndio nikaanza kuanza kumnunulia nyimbo za watoto, awe anasikiliza za Kiswahili, za Kiingereza. Na alikuwa anapenda sana kusikiliza nyimbo za Kiswahili hata kama alikuwa haelewi maana yake.
Na kwa sababu katika nyimbo zote ambazo ameimba Namite, nyingi ameimba zikizungumzia uzuri wa Tanzania. Sasa sijajua ni wewe ndo, kwa sababu wewe ni kwenu Tanzania, kwa hiyo umemwekea tu mtoto hivi, maana sijaisikia akionguzia kuhusu Italy.
Yani kutokana na jinsi Namite anavyoonyesha kuipenda sana Tanzania, Ndivyo inavyonisukuma hata mimi kumsapoti kwa idea zake anazozitoa. Kwa sababu kabla ya kuanza kuimba studio, tukimuuliza Namite una idea gani ya wimbo ambao unataka kutoa, anakuambia mimi napenda kufanya mazingira, au kwa mfano sasa hivi ana wimbo wake mpya unahusu utamaduni. Na nilimuuliza kwa nini umeamua kuimba utamaduni, akaniambia mama, sasa hivi watoto wengi sana wanachezea video game, wanaangalia sana katuni, wanaangalia ni sasa mimi napenda nitumie ujumbe wa nyimbo ili hata wazazi wajue kuwa kumbe watoto wanatakiwa hata wajue michezo ile ya zamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.